Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Ndo tunakuja hivyo, ndo tunakuja hivyo wanangu, odi odi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
E bana, msimu wa Masoko Cup 2025 kama kawaida ni tiki na boli, na leo nimekuja mpaka Mbande Kisewe. Huu mtaa bana una matunda mengi sana, bonge moja soko lina bidhaa mbalimbali, na wao wameshiriki pia kwenye msimu mwingine wa Masoko Cup 2025. Sasa watu wangu wa Mbande Kisewe wananiambia wana mpira na wanatamani kuchukua kombe la Masoko Cup. Mwaka jana walitoka 16 bora na mwaka huu tena wamejipanga, wamechukua fomu, wako ready. Njoo tuwasikilize. Hawa ni timu Mbande Kisewe. Mtaalamu kwema?
Kwema.
Naona suti imekaa mahali yake.
Kama kawaida.
Bana, soko la Mbande Kisewe limeingia tena msimu wa Masoko Cup mwaka huu. Mpira upo bado?
Mpira upo. Na kama kawaida yangu nasema tunakuja na tutakuja tu.
Mnakuja?
Na tutakuja tu. Kwa sababu tunaitika na tunakubali.
Bana, sasa hivi Temeke imetoa timu 4 na wanataka wafute historia kama kuna timu upande huu. Wewe unasemaje?
Tunasema hivi, hii ni Temeke. Katika hizo nne unazosema tunasema hii ni Temeke. Lazima tufute hiyo historia ya kuwa katika kanda ile.
Je, mnataka mjitegemee?
Tunasema hivi, si timu nne na hii vile vile ni timu ya ngapi? Ya tano. Iko ndani ya Temeke. Sio mnaelewa eh? Kata Chamanzi, soko la Kisewe. Kwa hiyo tunasema hivi, wao nne na sisi ngapi? Tano. Tutakwenda kwenye tano, lazima timu moja tuhakikishe inaenda.
Ambayo ndio hii.
Nasema ndio hii. Kama tulisha 16 bora, mechi zetu mbili zikatupeleka katika 16 bora. Sasa mwaka huu tumejipanga. Naona kumbuka kwamba ilikuwa ni vesi vesi ya Songola na hapa. Sasa hivi hapa ni timu yetu iliyotimia na iliyofanya kila kitu.
Full.
Full. Yaani imejipanga, si kwamba masala masiala hamna.
Hamna masiala.
Hamna masiala. Vile vile pasi zetu modo, watoto wetu kama kawaida.
Jamaa anauliza mtacheza?
Tutacheza.
Haya, t-shirt.
Ah, ya tuchezi.
Hauchezi?
Eh, sichezi.
Eh bana, ngoja.
Tupewe kauli. Kwa nini?
Mpaka pata kauli.
Eh, kwa nini?
Ah, basi hamna noma. Bana, suti ya mali. Unaionaje suti ya mwenyekiti bana? Mwenyekiti suti imetulia. Achana na mwenyekiti we. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa kinyonge blaza.
Ah, hamna, sio kinyonge.
Au mvua hii?
Hamna.
Hadija anakuchanganya ni?
Ah, hakuna kabisa.
Eh, mtu ambie mpira upo?
Ah, ubaya ubwela. Mpira upo.
Uko kinyume na mwenyekiti wewe, ubaya ubwela.
Eh, ubaya ubwela.
Eh, niambie.
Safi.
Mwaka jana 16 bora mkatoka.
Eh.
Mwaka huu inakuwaje?
Na mwaka huu tunaenda mbele.
Unasogea.
Nasogea.
Kama unaogopa hivi?
Hamna, hatuogopi.
Hamna, au washikaji wanakudai nini watakuwa?
Hamna.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Bakari Omari.
Bakari Omari.
Eh.
Eh bana, msameni madeni Bakari. Ana nini namna namna. Vipi kaka?
Safi, vipi hali?
Tuko sawa.
Kwema kabisa.
Eh, niambie.
Ah, safi.
Bana, Masoko Cup mwaka huu bana, timu zaidi ya 24 masoko makubwa na tajiri yanashiriki. Unaniambiaje?
Ah, kama kawaida tu. Tunashiriki na kombe tunachukua.
Unashiriki?
Na kombe tunachukua mwaka huu.
Bana, wanakuita nani?
Naitwa Salum.
Salum.
Msumi.
Salumu Msumi.
Eh.
Unatokea maeneo gani Salum?
Mbande.
Mbande hivi?
Mbande Kisewe.
Mbande Kisewe. Bana, Salum tano hii. Japo una hofu sana. Eh, bi mkubwa amekuja. Sasa bi mkubwa kwema?
Kwema.
Wewe unakuita mama nani?
Naitwa Godebelita.
Hawa vijana wanashiriki. Ushawahi kuona hata wanacheza mpira siku moja?
Ndio nawaonaga.
Na wewe unawachangia?
Ndio nawachangia.
Bana, sisi mwaka huu tunasema ni msimu wa tiki na boli, kwamba tunashiriki uchaguzi mkuu, tunapiga kura, alafu na tunacheza mpira. Wewe una kitambulisho hata cha mpiga kura kweli?
Ninacho.
Uko tayari kuchagua?
Niko tayari.
Na wewe kuchaguliwa?
Niko tayari.
Wewe utashiriki?
Nitashiriki.
Eh bana, mwenyekiti, watu wana hamasa bana mtaa wako huu. Mwenyekiti, watu wako vizuri na watu wanakuwa na hofu kwamba wanawake wanakuwa wanachelewa kidogo kwenye mambo ya kisiasa kidogo. Kwa upande wako ikoje?
Hatuchelewi. Wanawake tunaweza kwa kila kitu.
Ndio maana sokoni wanawake ni matajiri.
Ndio.
Na naamini utaichangia timu.
Nitaichangia kabisa.
Bana safi sana. Huyu mzee wa shobo. Mzee wa shobo bana. Mzee wa shobo bana, vipi?
Shwari, mambo endaje?
Uko sawa?
Tunamshukuru Mungu.
Leo umenyeshewa mvua?
Mvua imenyesha kuanzia asubuhi, kwa hiyo
Bado unasikia baridi.
hamna kawaida.
Wazee wanakusikiliza leo na nini?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha paka hapa. Leo hii mnakuja kutuhoji tena mara ya pili. Maana tulikuwa tunasubiri sana kwa hamu kubwa kuona kwamba mashindano haya yanajirudia kwa mara ya pili, kwa sababu toka tulivyotolewa hatua 16 tulijipanga kuanzia pale pale tulipoanza kutolewa. Sasa mimi kama msemaji wa timu ya Kisewe Market, tunashukuru kwanza viongozi wetu wameweza kujipanga vizuri kuhakikisha kombe linakuja hapa katika soko hili, kwa sababu tulivyotolewa hatua 16 hatukufurahia na kile kilichoendelea.
Mkufurahi. Sasa niambie, mwaka huu mpira upo?
Mwaka huu tunamshukuru Mungu, kama ninavyosema tunamshukuru Mungu.
Shamshukuru sana shekhe.
Toka tulivyotoka hatua 16 mipango ilianza pale pale kuanza kupangilia ratiba ya mechi ambazo zinazokuja katika mashindano yajayo ambayo ndio haya
Mwaka jana nikukumbushe, mwaka jana kuna sehemu ulikuwa unapiga simu kule. Kunaitwaje kule?
Kigoma.
Unapiga simu Kigoma. Wale walikufelisha wale.
Hawajanifelisha. Hawajanifelisha, lakini unajua bana, mpira
Yule ulikuwa unampigia simu hayupo tena. Utapiga simu tena Kigoma?
simu lazima ziite, simu zitaita, simu zitaita. Tumejipanga kuhakikisha kombe linakuja katika soko hili. Viongozi wamejidhatiti, wamejipanga vizuri na wametupa ushirikiano mkubwa kama sisi wana michezo kuhakikisha soko hili linaletwa kombe na linatangazwa kimataifa zaidi, kwa sababu soko hili ni soko kubwa katika Tanzania, linajulikana.
Bana, soko kubwa. Mimi nitakuja hapa, ukipiga simu utaniambia, alafu nitakuja hapa simu zikishaita.
Basi haina shida. Simu lazima ziite kwa sababu tushapiga simu sehemu mbalimbali, kuna Mwandiga, Kidahwe, Kibondo.
Tutajie, ngoja. Umepiga simu Mwandiga?
Kidahwe, Kibondo, Kasulu, Ujiji, Mwanga, huko kote tumepiga simu kuhakikisha kwamba kombe linakuja hapa, na simu zitazidi kuita, na tuna wachezaji kibao ambao sisi tumewaleta katika timu yetu.
Bwana, kati ya wapiga simu maarufu duniani ni huyu jamaa. Amepiga simu sehemu 5. Wanataka kombe hapa. Sasa mimi ngoja niongee na Maalim kidogo hapa. Ali, mambo vipi bwana?
Bwana safi, mambo yanasemaje?
Uko salama?
Niko fresh.
Mvua kidogo, koti kubwa ama ni aje?
Hamna, ndio kawaida. Hali ya hewa sasa hivi ndio hivyo. Inabidi tuvae makoti kama hivi.
Au sio?
Yeah.
Mniambie, ushindi upo hapa?
Bwana, ushindi kama kawaida. Yaani safari tumejipanga vizuri. Tuna nondo tumeziandaa kabisa.
Jamaa amesema kuna simu zimepigwa maeneo 5. Wewe unaniambiaje?
Simu zimepigwa huko Kigoma na ikiwezekana tutaongeza nondo nyingine sasa tutapiga simu hata Tanga. Tunamaliza kabisa yani. Mambo mazito. Safari tumejipanga kweli kweli.
Baya ubwela.
Ubaya ubwela, udugu mara. Ndio hiyo.
Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Muhammad Ramadhani au maarufu Bwanga.
Bwana Bwanga.
Yeah.
Historia ya Bwanga ni nini? Kwa nini ukaitwa Bwanga?
Bwanga mtu mmoja mkubwa mkubwa au guo moja yani kubwa kubwa, suruali moja kubwa kubwa hivi. Yeah. Yeah.
Nimeona F5 hivi mkono bwana Bwanga. Bana, nasikia unamiliki Toyota ST mkononi hapa.
Hamna.
Kula madini tu.
Yes, ndio kawaida yetu sisi.
Ukifungwa tunafanyaje?
Bana, sisi hatuwezi kusema kwanza tukubali tufungwe. Unajua safari tumejipanga sana. Sisi tulikuwa kwenye 16 bora. Nafikiri kuna baadhi ya vitu tulikosea kwa sababu ilikuwa mara yetu ya kwanza. Lakini safari tumejipanga vizuri tu. Yeah. Tuna mastreka wengi, tumetoa mpaka Kongo huko, tumetoa mastreka. Unajua soko hili tumetoa mastreka mpaka Kongo, utawaona.
Wakongwe.
Yeah, wapo.
Kuna jamaa anasema kwa simu zilizopigwa Mpanzu anakuja kucheza hapa.
Ndio maana yake nimekwambia.
Mpanzu anakuja hapa.
Watoto wa Kongo wengi wapo katika soko, wewe utawaona. Kigoma pale karibu tu, tunachukua tu tunavuta hapa.
Mtoto wa Kongo.
Kwa hiyo ndio maana kwamba safari tunachukua kombe hili. Halina 16 tena.
Bana, mimi ngoja niongee na mama wa Tumaini Group. Mama wa Tumaini Group unaona amekwepa. Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko salama?
Shwari kabisa.
Wakuita nani?
Mimi naitwa Habibu Mohamed Mandwanga aka Mzandizi.
Muuza ndizi. Wewe na ndizi hivi tu yani.
Meza. Yaani hivi baba na mama.
Kiingereza wanasema wewe na banana together.
Yaani tugeza kabisa.
Sasa mkuu, mwaka jana bana 16 bora mkasepa. Niambie story ya mwaka huu.
Bwana mimi mwaka jana bahati mbaya au bahati nzuri sikuwepo. Nilisafiri kidogo na mimi mwaka huu nitakuwepo.
Na nakuthibitishia kabisa kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa Kilwa, kama tuliweza kutengeneza pesa wenyewe Kilwa na tukaitumia, tushindwe kuchukua kombe? Haiwezekani, tutachukua.
Unaniambia Kilwa mlitengeneza pesa yenyewe mkaitumia.
Sisi ndio wa kwanza kutengeneza pesa nchi hii na tukaitumia sisi wenyewe Kilwa pesa.
Unataka kuniambia hii timu ina pesa?
Timu ina pesa, kila kitu tunacho, matunda kama unapoona tunayo. Kwa hiyo sisi tunakuthibitishia kabisa pesa tunachukua na kombe tutachukua.
Eh bana, umetisha sana mzee. Jamaa alisema amesafiri ukaguna.
Oi. Ai mwanangu, mimi nilienda Njombe.
Wewe ulienda Njombe.
Mwaka huu lazima Mwakipanda tie mguu.
Bana, Njombe kule wapi? Njombe ipi?
Ai, Njombe ile Njombe kabisa, makete makete kule.
Kule ukifika story inakuwaje?
Story. Lazima kwanza nimpigie mzee. Bwana, kuna timu pale Mbande inataka ishiriki Masoko Cup.
Mzee anachezesha Uafrika mwingi.
Ile mwaka jana tuliboreka kuishia nusu finali, hatua 16 bora. Ah, sasa hakunoga.
Wewe sasa hivi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ah, wewe uogopi. Sio ubaya ubwela, wewe uogopi.
Wewe uogopi?
Mwaka lazima kombe lije hapa.
Bwana, mwaka huu mimi nakuletea TV hapa, tunaenda live. Nakuletea redio, tunaenda live. Nakuletea na watu wengine, tunakuja kupiga story hapa hapa. Lakini nihakikishie kitu kimoja, finali unafika.
Ah, hiyo lazima. Finali mwaka huu lazima tutimbe. Kitapigwa pale. Tena bora tuweke Azam finali pigwe Azam complete hapa.
Haipigwi hapa mtaani.
Hapo hapo. Tutoke na kombe letu tuje nalo hapo tusherekee na matunda yetu fresh.
Ndizi nini?
Fresh tu.
Bana, umetisha sana ndugu yangu. Na nataka mwingine tuongee.
Haina no.
Wewe bwana wewe, mimi nakwambia wewe una hatari wewe.
Anataka siwezi kuhama kwa sababu yani leo ilituuma sana kutoka hatua ya 16.
Utahama hapa.
Ilituuma sana kutoka katika hatua ya 16 kwa sababu sisi tulijipanga kuhakikisha tunafanyeje, tunabeba kombe. Lakini cha kushangaza tukatoka hatua ya 16. Kuna figisu figisu ambazo zilifanyika, sisi hatukuzielewa kama timu ya Kisewe.
Hukuzielewa. Wewe sasa hivi mmeingia nyie kama nyie.
Sasa hivi tumeingia, yani si unajua, yani kwa vyovyote vile. Kwa jua iwe jua iwe mvua, kwa vyovyote vile lazima tufanyeje?
Sasa mimi na swali. Wewe ni kijana na unapenda mpira.
Ndio.
Ikatokea labda wachezaji wakaumia na nini wakakupa jezi. Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi naweza nikacheza hata golikipa.
Unacheza na golikipa?
Golikipa na daka mimi.
Wewe wazee mnamkubali golikipa?
Nadaka. Naweza nikadaka hata golikipa.
Sio unadaka hadi shida.
Yani sio shida hadi upepo na udaka.
Eh bana, msimu wa Masoko Cup 2025 tuko Mbande hapa. Umesikia tambo za wazee, kuna mikoa mitatu imetajwa, imetajwa Lindi, imetajwa Kilwa, Kilwa sio mkoa.
Kilwa ndo Lindi hiyo.
Ndo Lindi hiyo, ndo Kilwa yenyewe.
Ndo Lindi, iko ndani ya Lindi eh.
Mzee wa Kilwa uko active?
Niko active kabisa.
Bana, imetajwa Njombe, Iringa hiyo. Alafu na imetajwa Kigoma. Kote wanasambaza love, wanataka Uafrika mwingi uchezeshwe ili soko liingie finali. Bana, asante pia kwa CRDB kwa kunileta hapa. Nikiwa naamini wafanyabiashara wote sasa hivi wanaishi kidigitali, watu wana kadi, hawatembei tena na vibubu, wanatumia CRDB na wanaendelea. Na wameni promise kwamba lazima washiriki kwenye uchaguzi mkuu 2025, watapiga kura kwa sababu ni haki yao, na ndio maana tunakamilisha usemi wa tiki na boli. Mimi naitwa Evans Letu kutoka Mbande Kisewe, tukutane uwanjani. Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.